Akanishika shingo, akataka kuninyonga. Nikatupa ile panga, nikaweka kando, tukamenyana, nikajiokoa kutoa mikononi mwake shati yangu yenye alikuwa anataka kuninyongea. Vile aliniwacha hivi, akashika ile panga lake langu, Elias akampa, akanikata kichwani. Vile alinikata, nikaanguka chini, akanikanyaga uso pamoja na kifua. Watu wakaingia saa hizo, wakaniokoa. Vile alinikata, kijana anaitwa Eliud akakuja, akaniokoa, akanipeleka hadi kwa ndugu yangu. Tukapelekwa hospitali. Saa hizi sijui nitafanya namna gani, na nilikuwa na sherehe ya wasichana yangu na nasikia mwili yangu sio yangu, nasikia kisungusungu, sijui nitafanya namna gani. Hali ya mwili yangu ni mbaya na sijui na mimi ni tegemeo nyumbani, sijui nitafanya namna gani mpaka nifanyie watoto yangu sherehe yao. Naomba kwa serikali huo mnisaidie, mshike Assistant Chief huyo mwenye alinifanyia kitendo hicho.
Nikakuja nikahakisha pikipiki, nikampeleka hospitali, private hospital, wakamtibu. Daktari akakataa, akasema siwezi kutibu huyu jamaa juu sijui panga ilifikia mahali wapi mpaka panga ikafunjika. Nikamrudisha usiku huo mpaka nyumbani. Saa 3:30 tunafika nyumbani. Tukakuja lala, nikaleta yeye mpaka nyumbani, akakuja lala, mimi nikarudi kwangu. Kurudi kwangu saa 9:49 nikasikia mlango inakongwa. Kutoka nje nikapata ni assistant chief. Hana viato, anatembea na mguu bure. Akakuja kuniambia tunakuja msamaha. Nikaambia sasa mnakuja kwangu msamaha ama mwenye walikata? Sasa ndugu yangu ako kwa hali mbaya, tuko na sherehe ya wasichana wanapeana mwezi wa 12, wasichana wawili. Sasa hata pesa yoyote yenye tulikuwa na tarajia kufanyia hiyo nini sherehe ya watoto tumetumia kwa kutibu huyu jamaa. Sasa hata tumelemewa, sijui serikali mtuangalie vile mnaweza kutusaidia.
Amekata mume wangu, ametoa pete ya ndoa. Sasa nitafanya nini? Siwezi chukua mzigo kwa hii nyumba. Sasa nitawezaje watoto watano? Na yeye ndio alikuwa tegemeo.
Mimi nasikia chungu kwa Assistant Chief naua mtoto yangu. Hata kuzungumza mimi hapana weza.
Assistant Chief aliandikwa na serikali kulinda watu, sio kufyeka fyeka watu alafu ataongoza nani? County Commissioner tana, na kama usikii tuende mpaka kwa Kithure Kindiki atoe hii mtu. Tutakubonea wapi jamani? Tutabonea wapi?
Anatembea usiku, hata sisi wamama hatuna amani. Tunafunga manyumba zetu saa 12, tunatembea na besheni kwa nyumba. Ukisikia haja ndogo unamalizia kwa nyumba, juu ukitoka nje atakumaliza. So serikali utusaidie.